Mkuu wa wilaya ya Dodoma Mjini Jabiri Shekimweli amefika katika eneo la kiwanja cha ndege mtaa wa Baruti ambapo usiku wa Januari 17 mwaka 2021 majira ya saa 4 usiku kulitokea tukio la moto katika eneo hilo. DC Jabiri akiwa ameongozana na afisa wa jeshi la zimamoto mkoa wa Dodoma amefanya ukaguzi wa kujua hali halisi ya madhara ya moto huo ambapo umeteketeza kila kilichopo ndani ya nyumba hiyo. Afisa wa jeshi la zimamoto akimueleza mkuu wa wilaya ya Dodoma Mjini kilichosababisha moto huo kuwa mkali ni kutokana na nyumba hiyo kuchanganya matumizi ya makazi pamoja na biashara za store, ikiwa inaelezwa kuwa nyumba hiyo ilikuwa na zaidi ya matairi 200 ndani pamoja na vilainishi vya vyuma vya magari almaarufu kama oili.
Jana katika nani ya awali uchunguzi, kwa sababu tulisema asubuhi ndio tutakuja hapa Bwana Juma akatuambia bana mpangaji wake yule ambaye nyuma kule mwenye majeneza akasema walikuwa wanafanya wiring, sawa. Kwa baada ya kufanya wiring anahisi kabisa inawezekana ndio ikaleta shida, lakini tukasema kwa sababu nikamwambia mmiliki amefika wa majeneza, nikamwambia tuitie fundi wake, na huku nikiendelea kuwasiliana na watu wa TANESCO ili tuweze kujiridhisha inawezekana labda ikawa chanzo, huku tukiendelea kubaini chanzo kingine. Lakini Juma alisema kabisa mmiliki wa hayo nani makaburi nani majeneza juzi alifanya wiring katika ile nyumba, kwa huenda ikatokea, lakini mpaka sasa tujathibitisha. Ndio maana nikamwomba mmiliki wa hayo majeneza aweze kumuita fundi wake tuweze kwanza kubaini kwamba ana leseni yake ikoje, kama yuko qualified kufanya hivyo vitu vya installation ya wiring ya umeme, tuweze kujua huku tukiweza kuangalia mamlaka husika ambao TANESCO waweze kumcertify kama huyu mtu kweli amekizi vigezo au la, kwa sababu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya au watu wengine wanakuwa ni mafundi vishoka. Sasa mwisho wa siku ndo wanakuja kuleta madhara katika nyumba. Kwa ndio maana nimesema tujiridhishe, amuite yule fundi wake ambaye alifanya hiyo wiring, tuangalie nani vigezo vyake kama amequalify, na tuwacheki na ndugu zetu wengine wa TANESCO ili kuweza kuangalia kama amekaa vizuri mkuu. Ni hivyo mkuu. Lakini sasa na kitu kingine nilikuwa napenda kutoa ushauri mkuu wa wilaya, kwa sababu umefika, ndio maana nikakuomba uweze kuangalia, kwa sababu huu mtaa wote ni nyumba za makazi, lakini kinachofanyika ndani ya pazia ni vitu vya hatari sana. Kwa sababu baada ya kufika hapa katika ile eneo la tukio kuanza uchunguzi, nyuma hapo nikaona kuna magari yanashusha vitu. Kwa hiyo kuna tuseme kuna magara bubu au store bubu. Sasa mbaya zaidi, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kazi yake kubwa ni kufanya ukaguzi wa kinga na tahadhari dhidi ya majanga. Kwa hiyo tunapoenda kwenye maeneo mbalimbali, baada ya kufanya ukaguzi tunawaelemesha wale wananchi au wateja wetu ni vitu gani waweze kuangalia ili mali zao na vitu vyao viweze kuwa salama. Lakini sasa bahati mbaya kwa kutokea, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, unaona huu mtaa mzima nyumba nyingi sana zina magara au zina store bubu. Unakuta nyumba za makazi hapo hapo na wanahifadhi vitu mbalimbali.
Sasa nianze kwa kusema kwamba nimepewa maelezo kuhusu jambo lililotokea kwa ujumla wake na kwamba uchunguzi wa kina unaendelea. Katika taarifa za awali ni dhahiri, na Mheshimiwa Diwani, hili ndio changamoto ya kwanza ambayo tumeiona hapa. Mtaa huu wa Baruti katika michoro ya mipango miji kwenye jiji letu, matumizi yake ni makazi, ni residential, ni makazi. Lakini tunahisi na kwa janga lililotokea na ukaguzi niliofanya mdogo, baadhi wamebadilisha matumizi, baadhi ya wamiliki wamebadilisha matumizi, ambayo sio kitu kibaya kama taratibu zimefuatwa za kubadilisha matumizi. Kwa hiyo kutokana na jambo hilo tulichokibaini hapa, Mheshimiwa Diwani, nyumba hii ilikuwa ni ya makazi, nyumba ya familia ya kijana huyu Juma na wenzie, ya mzee Abdu ambaye anaambiwa ni mgonjwa. Lakini nyumba hii ikiwa ni ya makazi, ndani yake kulikuwa na matumizi mchanganyiko. Kiko chumba kama stationery, kiko chumba kinatumika kutunza vilainishi vya magari, lubricants. Kiko chumba kinaonekana kilikuwa na spare vipuri vya magari.
Kiko chumba kinaonekana kimetunza matairi ya magari, naambiwa walikuwa wanafika kama 200. Halafu pia kuna watu wamekaa humo kama wapangaji. Lakini pia kwa sababu ya hiyo hiyo ya matumizi ambayo nimeyasema, kulikuwa na viashiria vya uwepo wa hardwares, rangi, lakini pembeni yake hapa yamepakiwa magari mabovu. Sielewi kama ni parking rasmi au wenye gereji bubu hizo wamepangisha huko na kadhalika. Sasa kwa asili yake hivi vilainishi huwa vinakamata moto kwa haraka, na moto wake hauuzimi kwa maji ya kawaida au kwa mchanga kwa haraka kama ambavyo ungezima moto mwingine. Ndio maana nikasema kubadilisha matumizi ulioidhinishiwa wakati wa ujenzi ni kitu kinawezekana, mradi ufuate nini? Taratibu, ili wanapokupitishia hayo mabadiliko ya matumizi wazingatie unataka ufanye matumizi gani, na kwa hiyo uambiwe uchukue tahadhari zipi za kuepuka ajali kama hizi za moto. Nafikiri tumeelewana vizuri. Kwa hiyo tulio wengi huwa hatupendi kufuata hizo taratibu. Na kwa kufanya hivyo sasa unakuwa na aina ya vifaa mbalimbali umevirundika ndani, na kila kimoja kina tabia tofauti, moto ukitokea namna ya kukizima. Sasa hapa ndio imekuja magari mara mbili mbili, maji yanakwisha kwa sababu moto ni mkubwa, ingawa kaeneo ni kadogo, vile vinavyowaka moto wake ni nini? Ni mkubwa na kwa muda mrefu. Kwa hiyo kutokana na hili tujifunze hilo la kwanza. Tuzingatie matumizi tuliyoidhinishiwa ya majenzi. Kama ulipewa kibali cha majenzi ya makazi peke yake, basi yawe makazi peke yake. Unataka kubadilisha, taratibu za kisheria zifuatwe. Andika barua mtaani hapo wapitishe, iende kwenye kamati husika kwenye jiji letu, wapitie, waangalie huo mtaa mzima, matumizi yako unayoleta hayo yana faida gani, yana athari gani. Na kama itaonekana inafaa, utaruhusiwa kwa vigezo ambavyo utaelekezwa. Na kwenye mabadiliko hayo watu wa zimamoto pia hata kwenye vibali vya ujenzi wanashirikishwa ili waseme mambo ya kuzingatia kuepuka ajali za moto. La pili na la msingi kabisa ni hilo. Baada ya kuwapa pole, la pili ni hilo kwamba kulikuwa na changamoto ya mabadilishi ya matumizi. Sasa hili si kwa nyumba hiyo moja peke yake. Hii ni almost mtaa mzima, ukiondoa nyumba chache tu ambazo hazina mabadiliko ya matumizi. Kama hii ambayo nimeangalia hapa, nadhani hao hawana shida sana. Lakini wengine wengi kuna mabadiliko ya matumizi. Sasa maagizo yangu hapa kwanza ni kulitaka jiji, idara ya ujenzi, wanaotoa vibali vya ujenzi, lakini watu wa zimamoto, na nyinyi jukumu lenu sio kuja moto umetokea kuzima, ni pamoja na kupita na kufanya kaguzi kwamba hivi tahadhari za mioto katika maeneo yetu zinachukuliwa. Nafikiri tukifanya hivyo tutakuwa proactive, tutakuwa tunachukua hatua za mwanzo za kuzuia majanga. Kwa hiyo mpite kwenye mtaa huu na kwa kweli na maeneo mengine ya jiji letu, tuangalie matumizi tuliyoidhinisha kwenye vibali vya ujenzi ndiyo yanayozingatiwa. Sasa hii iwe ni kazi endelevu. Lakini kwa kuanza, muanze na hapa. Muanze na hapa. Wale ambao washabadilisha na mnaweza mkawaidhinishia waendelee, muambie tahadhari za kuchukua. Wale ambao wanafanya matumizi ambayo hayafai na ni hatarishi kwa wakazi wengine wazuiliwe. Lazima tuokoe maisha ya watu. Unaweza kuona hapa athari ya nyumba moja imeathiri magari yaliyokuwa yamepaki, imeathiri nyumba iliyofuata ya mzee wangu Mushi hapa. Alikuwa boaria mstaafu wa mkoa, amewekeza kwenye mradi wake baada ya kustaafu, lakini ameingia athari angalau kwa vyumba hivyo vitatu, lakini ni athari, maana kuna gharama ya kuja hapa kufanya nini, kufanya marekebisho na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo jambo la tatu ni hilo la kwamba tufanye ukaguzi, tuwaelimishe watu wetu bila kutumia nguvu sana, tuwaelimishe, lakini na kuelekeza nini cha kufanya kuepuka hizo ajali za moto. Jambo la tatu, jambo la kujifunza. Ndugu zangu, hata katika makazi ya kibinafsi ni muhimu kuchukua tahadhari za moto na kuweka vile vizima moto, fire extinguishers. Ni muhimu sana. Mzee Mushi nilikuwa namuuliza hapa, ananiambia fire extinguisher alikuwa nayo. Unaweza ukawa nayo lakini muda wake matumizi umefanya nini? Umepita. Hivi tuli replenish. Lakini hata ikiwepo, hawa wanaofanya kazi hapa mara zingine wanabadilika badilika. Hawa waliopo wanafahamu namna ya kuitumia. Kwa hiyo una fire extinguisher, moto umetokea, unatafuta maji ya kumwaga yako wapi? Mchanga uko wapi? Kwa sababu matumizi yako yafanya nini?
Hujafanyia mazoezi. Kwa hiyo afande pia ili mlichukue, muone umuhimu wa kupita kukagua maeneo kama ya biashara kama hayo. Wana extinguish hawa watu, wanazo zipo sahihi muda wake matumizi, hivyo wanajua namna ya kuzitumia. Nadhani tuchukue jukumu hilo la kufanya, lakini mimi elimu ninayotoa ni kwamba tuone kila mtu hata katika makazi ya kibinafsi. Inawezekana moto ukianza hali ya kuwa ni mdogo, wakati unawapigia simu watu wa fire, sio wewe ukaupunguza, wakaja wakakusaidia, kuliko kuacha mpaka wanafika wao, hali ishakuwa mbaya sana. Ndugu zangu, tunaelewana vizuri? Jambo la nne, tulio wengi hapa na wale wanaomiliki vifaa vya moto hususan magari, wengi tunakata bima za magari. Sasa wakati mwingine hii tusitumie nguvu sana kuelimishana, lakini utafakari. Umenunua gari yako used milioni 12 au milioni 20 na kadhalika, lakini nyumba ya milioni 70, milioni 100 haina bima, gari ya milioni 10 ina bima. Sasa hapa tunakosea katika namna ya kuangalia ya mambo. Na ukikaa na watu wa bima wanakuambia bima ya nyumba ni rahisi mara 10 kuliko nini? Bima ya magari. Kwa hiyo mimi ni rai yangu hususan kwenye makao makuu ya nchi haya, hapana, tuanze kuelimishana, tushikane na watu wa bima. Watu wakate bima ya makazi yao. Uwekezaji kama huu na athari kama hii iliyotokea, mtu angekuwa na bima angalau angepumua kwamba bima watakuja watafanya nini, watatusaidia. Lakini bila hapa, maana mtu aingie mfukoni a rescue situation. Kwa hiyo swala la bima tulizingatie sana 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 sana. Lakini la tano, wamiliki wa shughuli na biashara mbalimbali, tusitafute miteremko. Tupo kwenye janga, haipaswi kupeana maneno makali, kitu ambiani ukweli. Msitafute mteremko. Uwezekano na nafasi ya kujenga maghala halali ya kuhifadhia bidhaa zetu upo. Lakini eneo la makazi, unamtafuta mtu, unamlalia nyumba yake, anaigeuza kimtindo mtindo hivi, unafanya ghala lako pale, athari yake sasa inakuwa kama hii. Lakini ghala proper lina namna yake ya kujenga, utapewa vipimo, tahadhari za kuchukua, hata ukitokea moto unaweza athari yake kwa nini ikawa ni ndogo. Sasa wewe jiulize, matairi 200 yameungua mara moja. Sijaambia hapa hasara iliyopatikana, lakini tairi ya wastani ikiwa ni 200,000 mathalan, maana yake 200,000 matairi 200,000 ni milioni ngapi hizo? 40, sio? Kwa mara moja tu, ambayo hakuna mtu akurudishia hiyo fedha. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kutoa hii elimu. Wazungu wanasema cheap is expensive. Inawezekana ikawa ni nafuu katika muda mfupi sana, lakini katika safari ndefu ni gharama, ndo kama gharama hii ya leo. Kwa hiyo tuache miteremko. Nyumba ya makazi unafanya urubuni, nifungulie hapo, naweka store ya vilainishi, sijui lubricants hizi, oil na vitu gani na vitu gani. Inatokea moto, ongeza hata kuathiri maisha ya binadamu. Tunamshukuru Mungu kwamba hakuna ambaye amehudhurika kwa kuungua ama kwa kufariki kutokana na janga hili. Lakini hasara ya mali bila shaka ni kubwa. Kwa hiyo mimi nitoe rai na niwaombe viongozi wa kwenye ngazi za mtaa, waheshimiwa madiwani, nyinyi viongozi wa kisiasa, lakini ndio wawakilishi. Najua hii ni kura hizi, mtataka mara zingine mzitetee. Lakini wakati fulani nyinyi msichukue hatua, mtujulishe tu. Bwana, hapa kuna jambo lisilo la kawaida linaendelea. Mheshimiwa DC, mtuma watu wako wapeleleze, wajiridhishe, mchukue hatua tuokoe maisha ya watu. Wewe ukisema mzee watakukasirikia hawa, alafu zitakuwa kura hazitoshi, si ndio? Na mimi nataka ziendelee kutosha. Kwa sababu ni diwani unayefanya kazi yako vizuri, mchapakazi, una mashirikiano. Usiku simu zako zilikuwa nyingi, ulikuwa unanipigia. Na mimi bahati mbaya nimechelewa kulala, wala sikuona wala sikusikia simu ikiita. Kwa hiyo niwaombe sana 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 viongozi kwenye ngazi za msingi, haya msiakalie kimya. Hapa tunazungumzia hasara hiyo ndogo. Pengine kwa sasa hivi kuna msiba hapo. Tena wa sura mbili, moja watu kuungua, lakini pili mshtuko. Umri huu anapata na janga kama hili, mwingine kama hana ustahimilivu, hana hofu ya Mungu, hata pressure tu ingemwangusha angekufa hapo. Kwa hiyo tuchukue tahadhari hizi ndugu zangu, ni mambo ya msingi sana. Kwa hiyo kuanzia kwa sasa maelekezo yetu ni haya. Lakini ni muhimu sana mkafanya ukaguzi na tuchukue hatua kwa mujibu wa sheria.
Tasty Aroma, mchele mzuri, msafi na unaonukia. Unapatikana maduka yote Tanzania. Piga namba 0755017073 popote ulipo, nyumbani au dukani. Tasty Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.